A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu wana mizani, mahali popote mlipo, katika jalsa hii tuna nia ya kutaka kuelezea maazimio yaliyopitishwa na mkutano maalum ya mataifa ya Kiarabu uliokutana kwa pamoja na mataifa ya Kiislamu ambayo yalikutana mnamo Novemba 10 na 11 kule Saudi Arabia, mji mkuu wa nchi hiyo Riyadh, na mwishowe wa mkutano huo yalitolewa maazimio. Nia yangu ni kutaka kuyawainisha maazimio yaliyopitishwa katika mkutano huo, lakini kabla ya kuyazungumzia maazimio hayo na kutaka kuyasoma ili kusudi wenzangu nanyi pia muweze kuyasikia, nitaanza kwa utangulizi. Ndugu wanamizani na wote wanaotufuatilia katika chaneli yetu hii ya Mrengo wa Dini ya Kiislamu, tunakumbuka kuwa mnamo tarehe 10 na 11 ya mwezi huu wa Novemba 2024, kwa mwaliko wa mhudumu mkuu wa maeneo matukufu ya misikiti ya Makka na Madina, ambaye ndiye pia mkuu wa dola ya Saudi Arabia, Mfalme Salman bin Abdul Aziz Al Faisal Al Saud hafidhahullah, aliwaalika viongozi wa mataifa ya Kiarabu walio chini ya Jumuiya ya Umoja wa Mataifa ya Kiarabu, yani Arab League, na pia viongozi wa mataifa ya Umoja wa Ushirikiano wa Mataifa ya Kiislamu, yani OIC, Organization of Islamic Cooperation, kwa kifupi tunaita OIC. Mfalme wa Saudi Arabia aliwaalika viongozi wa mataifa ambao ni wanachama wa taasisi mbili hizi kubwa katika ulimwengu wa Kiislamu mjini Riyadh, mji mkuu wa taifa hili kubwa la Kiarabu na la Kiislamu, kwa nia ya kujikumbusha nafasi na wajibu wa Waislamu, hususan mataifa ya Kiislamu, kuhusiana na mauaji ya kikatili na ya kinyama kupata kufanyika duniani yanayoendelea kutekelezwa huko Gaza, Palestine, na majeshi katili ya serikali ya Kizayuni kwa msaada mkubwa wa hali na mali wa mataifa ya Magharibi yakiongozwa na Marekani, huku mataifa ya Kiislamu yakishika nafasi ya kuwa watazamaji wa namna inavyobubujika mito ya damu za ndugu zetu wa Arabu, Waislamu wenzetu, wanadamu wenzetu, lakini pia mbele ya macho ya jamii ya kimataifa ikiongozwa na Umoja wa Mataifa ambao umeshindwa kufanya jambo lolote la maana kuelekea kuzuia unyama unaotendeka huko Gaza na pia Lebanon. Jumuiya ya mikutano ya Kiislamu ilianzishwa kwa uamuzi wa mkutano wa kwanza wa kilele wa Kiislamu uliofanyika Rabat nchini Morocco mnamo tarehe 22 na 25 Septemba mwaka 1969. Hadi kufikia sasa umoja huu una umri wa miaka 55 na ulianzishwa baada ya kutokea athari za ulimwengu wa Kiislamu uliochochewa na shambulio la uchomaji moto dhidi ya msikiti wa Al-Aqsa, ambao pamoja na eneo linalozunguka msikiti huo ni eneo tukufu zaidi kwa Uislamu, miongoni mwa misikiti mitatu iliyo mitukufu kwa wafuasi wa dini ya Kiislamu. Juu ya msikiti huo, Qur'ani tukufu inasema katika Suratul Isra aya ya kwanza, Mwenyezi Mungu anasema: Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil haram ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa as-sami'ul basir. Subhana, ametakasika Mwenyezi Mungu mtukufu aliyemchukua mja wake usiku mmoja kutoka msikiti mtukufu wa Maka hadi msikiti wa mbali ambao tumevibariki vilivyouzunguka ili tumwonyeshe baadhi ya ishara zetu. Hakika yeye Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia na ni mwenye kuona. Aya hii inazungumzia juu ya eneo takatifu ambalo linapiganiwa sasa baina ya Waislamu na Mayahudi, wakidai kuwa ni eneo lao, na hali ya kuwa pale pana msikiti ambao unajulikana kwa msikiti ni wa Waislamu. Aidha, katika riwaya iliyopokewa na Ibn Umar radhiallahu ta'ala anhuma, yeye amesema kuwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, la tushaddu rihalu illa ila thalathati masajid, almasjidul haram wa masjidi hadha wal masjidul aqsa, kwamba msifunge safari ila kwa kuiendea misikiti mitatu tu: msikiti mtukufu wa Maka, msikiti wangu huu wa Madina na msikiti wa Al-Aqsa uliopo Jerusalem.
Eneo hilo ni la ibada kwa Waislamu kama inavyojulikana kwa taasisi zote duniani ukiwemo Umoja wa Mataifa, na unapatikana pia katika mji wa Jerusalem huko Palestine, mji ambao ni makao makuu ya serikali ya Palestine, lakini kwa sasa mji huo unakaliwa kwa mabavu na serikali haramu ya Israel inayoongozwa na kundi la Wazayuni wenye misimamo mikali ya kinyama katika unyakuzi uliofanyika tarehe 21 Agosti ya mwaka 1969. Kwa zaidi ya mwaka mmoja hadi sasa, Wazayuni wakisaidiwa na adui mkuu wa Waislamu na mataifa ya Kiislamu ambaye ni Marekani pamoja na washirika wake wakuu ikiwemo Uingereza, Ujerumani na Ufaransa, wanaendesha operesheni ya mauaji ya kimbari yenye lengo la kuwafuta katika wajihi wa dunia wa Palestina wote kwa lengo la kuifuta Palestina yenyewe katika ramani ya dunia. Kabla ya kuyapitia neno kwa neno maazimio ya kikao hicho, ndugu zangu wana mizani Waislamu na wanaofuatilia habari za maafa yanayoendelea huko Quds kupitia chaneli yetu hii, ni muhimu kwanza kutambua Arab League ni nini na OIC zina shughuli gani. Kwanza tuanze na OIC. OIC ni jumuiya ya mikutano ya Kiislamu iliyoanzishwa kwa uamuzi wa mkutano wa kwanza wa kilele wa Kiislamu uliofanyika Rabati nchini Morocco tarehe 22 hadi 25 Septemba 1969. Kutokana na athari zilizoukumbwa ulimwengu wa Kiislamu uliochochewa na shambulio la uchomaji moto dhidi ya msikiti wa Al-Aqsa ambao pamoja na eneo linalouzunguka msikiti huo ni eneo tukufu zaidi kwa ulimwengu wa Kiislamu na ni miongoni mwa misikiti mitatu mitukufu kwa wafuasi wa dini ya Kiislamu. Katika sentensi hiyo utapata kufahamu kwamba OIC, Umoja wa Mikutano ya Waislamu au ya Kiislamu au ya mataifa ya Kiislamu, ulianzishwa baada ya kutokea shambulizi dhidi ya msikiti wa Al-Aqsa pale Palestine, na ndipo hapo Waislamu wakaanzisha jumuiya hii ya mataifa ya Kiislamu kwa lengo la kuwa pamoja ili kujipatia nguvu za kuweza kushughulika na maafa yanayompata kila mmoja katika mataifa ya Kiislamu. OIC hadi sasa ina wanachama 57: Afghanistan, Albania, Azerbaijan, Bahrain, Bangladesh, Benin, Falme za Kiarabu, Brunei Darussalam, Burkina Faso, Algeria, Djibouti, Chad, Indonesia, Morocco, Cote d'Ivoire, Palestina, Gabon, Gambia, Guinea, Guinea-Bissau, Guyana, Iraq na Iran. Mataifa mengine ni Cameroon, Qatar, Kazakhstan, Kyrgyzstan, Komoro, Kuwait, Libya, Lebanon, Maldives, Malaysia, Mali, Misri, Mauritania, Msumbiji, Niger, Nigeria, Azerbaijan, Pakistan, Senegal, Sierra Leone, Somalia, Sudan, Suriname, Syria, Saudi Arabia, Tajikistan, Togo, Tunisia, Turkia, Turkmenistan, Uganda, Oman, Jordan na Yemen. Hayo ndiyo mataifa yanayounda kile kinachoitwa OIC. Kwa upande wa Arab League, Jumuiya ya Nchi za Kiarabu. Jumuiya ya Nchi za Kiarabu yenye makao yake makuu kule Cairo, Misri, ni shirika la kiserikali linalojumuisha mataifa yote ya Kiarabu katika Mashariki ya Kati na Afrika Kaskazini, iliyoanzishwa mjini Cairo nchini Misri mnamo Machi 22, 1945. Ikiwa hii leo tunavyosoma taarifa hii, umoja huu una umri wa miaka 79 kufuatia kupitishwa kwa itifaki ya Alexandria kule Misri mnamo mwaka 1944. Hivi sasa jumuiya hii ina wanachama ambao ni nchi 22 za Kiarabu zikiwemo Algeria, Bahrain, Komoro, Djibouti, Misri, Iraq, Jordan, Kuwait, Lebanon, Libya, Mauritania, Morocco, Oman, Pakistan, Palestine, Qatar, Saudi Arabia, Somalia, Sudan, Syria, Tunisia, Umoja wa Falme za Kiarabu na Yemen. Jukumu la Jumuiya ya Nchi za Kiarabu inalenga katika kuimarisha uhusiano kati ya nchi wanachama wake, uratibu wa sera zao za ushirikiano kati yao, huku ikilinda uhuru na mamlaka ya kila mwanachama mmoja mmoja. Kwa miaka mingi, Jumuiya ya Nchi za Kiarabu imeunda mifumo ya ushirikiano miongoni mwa mataifa ya Kiarabu katika masuala ya kisiasa, usalama, kiuchumi na kisheria. Kama shirika pekee la Waarabu, ushirikiano wa EU, yani Jumuiya ya Nchi za Ulaya, na Umoja wa Kiarabu unatoa fursa ya kipekee ya kuendeleza uhusiano wa karibu kati ya ulimwengu wa Kiarabu na Umoja wa Ulaya. Lakini unapoangalia mahusiano ya Umoja wa Ulaya EU na Arab League kwa sasa, ni dhahiri kuwa uhusiano huu ni sawa na meza ya mraba lakini yenye miguu mitatu. Kwa nini mataifa ya Ulaya Yakiongozwa na Marekani ndiyo yanayonufaika pakubwa kimaslahi kutoka kwa Waarabu, huku kazi ya mataifa hayo ya Ulaya kwa upande wake yakishughulikia kujenga chuki, faraka na kutoaminiana baina ya viongozi wa mataifa ya Kiislamu kutokana na kujengewa hofu, na hatimaye mataifa ya Kiislamu yanajikuta ni tegemezi kwa nchi za Magharibi, na utajiri mkubwa ulio katika nchi za Kiislamu unanufaisha zaidi Magharibi kuliko Waislamu wenyewe kwa wenyewe, na hilo ni kinyume kabisa na shabaha ya kuundwa kwa Arab League, na zaidi sana ni kinyume na maamrisho ya Uislamu yaliyokuja katika Qur'ani tukufu, ambayo kwanza Waislamu wanatakiwa kushikamana pamoja katika kamba moja ambayo ni dini ya Uislamu, na wawe mfano kama wa mwili mmoja, na pili ni kusaidiana wenyewe kwa wenyewe kabla ya mnufaika wa pili nje yao. Kwa maelezo haya ambayo nimeyafanya kuwa utangulizi kabla ya kuyataja maazimio ya kikao cha Riyadh cha Novemba 10 na 11, yanatosha kukupa mwanga wewe mwanamizani kujua nini kazi ya mashirika haya makubwa katika ulimwengu wa Kiislamu, na baada ya hapo utajiongeza mwenyewe katika kutafakari kuwa je, ingekuwa mataifa ya Kiislamu yanayounganishwa na jumuiya hizi mbili za Kiislamu kubwa yanatekeleza wajibu wao katika kusimamia misingi ya katiba yao, kuanzishwa kwao na maamrisho ya Uislamu, ingewezekana kabisa Mayahudi wa Kizayuni wakawaua Waislamu wenzao kwa kipindi cha zaidi ya mwaka mmoja, wakateketeza maelfu kwa maelfu ya Waislamu. Ndipo sasa leo hii baada ya zaidi ya mwaka mmoja wamekutana na kupitisha maazimio makali na kufoka kwa sauti kubwa, huku wakitazama namna damu za wanachama wenzao zinazomwagika badala ya kupeleka majeshi kuzuia unyama huu. Hili ni swali ambalo sote kwa pamoja tunaweza kutafakari kwamba vipi inakuwa Palestine ni moja kati ya wanachama wa Arab League. Palestine imeanza kumwagwa damu za wananchi wake kwa kipindi cha mwaka mzima uliopita. Maelfu kwa maelfu ya Waislamu wanauliwa, Waarabu na Waislamu kote duniani wanatazama kwa macho bila kufanya msaada wa namna yoyote ile. Ni wajibu wa kila Muislamu popote alipo kuipongeza serikali na wananchi wa Iran kwa kujitolea kwake kwa hali na mali na kwa jina la Uislamu kusimamia kivitendo kupambana na Wazayuni, huku mataifa ya Kiarabu na ya Kiislamu wakipiga maneno na kujiweka chini ya satwa za Wamarekani ambao kimsingi wao ndio wauaji wakubwa wanaoipa Israel kila aina ya himaya za kijeshi, kisiasa na kijasusi ili kuhakikisha Wafalastini wote wanamalizika. Sisi ndio kwanza tunaita mikutano ya maneno mazuri na jioni tunawakumbatia wa Magharibi na kuteta nao. Msiogope pale kwenye mkutano, sisi tulikuwa tunataka kusema tu ili watu watusikie, lakini hatuna haja ya kupeleka majeshi huko. Sisi tunaendelea na nyinyi na urafiki wetu ni wa kudumu kwa sababu nyinyi ndio mnaotulinda. Mkutano huo ulizikusanya nchi zilizo kwenye jumuiya ya nchi za Kiarabu yenye makao yake makuu mjini Cairo na zile za jumuiya ya ushirikiano wa mataifa ya Kiislamu yenye makao yake mjini Jeddah, ambako viongozi walishutumu hatua za majeshi ya Israeli huko Gaza na kuzitaja kuwa ni za kinyama, huku akishinikiza suluhisho la kimataifa. Katika ufunguzi wa mkutano wa kilele ulioangazia vita vya Israel katika ukanda wa Gaza na Lebanon, mwana mfalme wa Saudia Mheshimiwa Mohammed bin Salman hafidhahullah alishutumu Israel kwa kuendesha mauaji ya halaiki na kuelezea operesheni za kijeshi za Israel katika ukanda wa Gaza kuwa ni mauaji ya kimbari yasiyokubalika kwa vyovyote vile. Tunatoa wito kwa jumuiya ya kimataifa kuchukua majukumu yake kwa kukomesha mara moja mashambulizi ya Israel dhidi ya ndugu zetu huko Palestina na Lebanon, alisema bin Salman maarufu kama MBS. Viongozi wa nchi za Kiarabu na Kiislamu waliokusanyika huko Riyadh walichukua msimamo kwa kauli moja dhidi ya Israel, wakilaani mauaji halaiki na uhalifu wa kutisha na wa kuhuzunisha wa jeshi la Israeli huko Gaza, haswa kaskazini mwa ukanda huo. Wamelaani mateso, mauaji, visa vya watu kutoweka na kutaka kuangamiza kabila, kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa mwishoni mwa mkutano huo. Mwanamfalme Muhammad bin Salman hafidhahullah, mwenyeji na mwenyekiti wa kikao cha Riyadh, pia alitoa wito kwa Israel kuheshimu mamlaka ya ardhi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran na kujizuia kushambulia ardhi yake. Wanachama wengi wa Jumuiya ya Nchi za Kiarabu na Jumuiya ya Ushirikiano wa Kimataifa watakubaliana na matamko haya madhubuti, hata kama kuna tofauti kubwa kati ya nchi ambazo zimerekebisha uhusiano wao na Israel na zile zinazoipinga moja kwa moja, kuanzia Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Katika hotuba yake ya ufunguzi, Muhammad bin Salman Aliitaja Jamhuri ya Kiislamu ya Iran kuwa ni jamhuri dada. Mrithi huyo wa kiti cha enzi, kiongozi mkuu wa Saudia na mwenyekiti wa kikao hicho, pia alielezea Iran kama jamhuri dada, ishara ya kuongezeka kwa uhusiano kati ya madola mawili hayo ya Mashariki ya Kati ambayo kwa muda mrefu yalikuwa yakiunga mkono kambi zinazopingana katika eneo, hasa Syria na kule Yemen. Irani na Saudia, nchi mbili kubwa za Kiislamu zenye tofauti ya kimadhehebu, zilirejesha uhusiano wa kidiplomasia mwezi Machi 2023 baada ya miaka 7 ya mvutano kama sehemu ya makubaliano yaliyojadiliwa chini ya uangalizi wa China. Wote wawili wanatambua vema kuwa tofauti za kimadhehebu katika Uislamu hazitazamwi kama msingi wa kujenga chuki na hasama. Badala yake tofauti hizo zinaishia katika kufahamiana tu. Lililo faradhi kwa Waislamu ni Waislamu kushikamana katika dini ya Allah bila kufarakana. Nchi hizi mbili zimeongeza mawasiliano tangu kuzuka kwa vita huko Gaza mnamo mwezi Oktoba 2023 baada ya shambulio la Hamas lililolenga kuwakumbusha Wazayuni kuwa wanalazimika kuondoka katika ardhi za Palestina inazozikalia, shambulio ambalo lilifanyika mnamo Oktoba 7, 2023. Irani ni pekee inayounga mkono makundi yote ya Waislamu yanayopigania ukombozi wa Al-Aqsa na kwa hali na mali. Tusijisahaulishe kuwa makundi ya Hizbullah ya Lebanon, Ansarullah ya Yemen, Kataibu Hizbullah ya Iraq na makundi mengine yaliyoko Syria, wote ni kutoka dhehebu la Shia, na makundi yote hayo ya Falastini ikiwemo Hamas na makundi mengineyo madogo madogo ya Wafalestina wenyewe ni Sunni. Waislamu wote wa Falastini ni Sunni, na Waislamu wote wanaoipigania Palestina na kumwaga damu zao na wakisimamiwa na Iran wote ni Mashia wanaopigania ndugu zao Waislamu wa madhehebu ya Sunni. Ukiweka picha hiyo akilini, utafahamu kuwa mtu yeyote anayeleta ubaguzi wa kimadhehebu katika swala la Palestine, hapana shaka huyo itakuwa ni kipandikizi la Wazayuni katika kuendeleza fikra za Wazayuni ya kuendelea kuwafanya Waislamu kuwa makundi yanayotofautiana na kuhasimiana ili wao waweze kutimiza matakwa yao ndani ya jamii ya Waislamu. Sasa basi, baada ya kusema hayo, katika mkutano huu wa kilele wa nchi za Kiarabu na Kiislamu, makamu wa kwanza wa rais wa Iran Muhammad Reza Arif ameelezea mauaji ya viongozi wa Hamas ya Palestina na Hizbullah ya Lebanon yaliyofanywa na Israel kama ugaidi uliopangwa. Operesheni hizo zinazoelezwa kama mauaji yaliyolengwa, ambapo wasomi wa Kipalestina na viongozi wa nchi zingine katika eneo hilo wanauawa mmoja baada ya mwingine au kwa wingi, si chochote isipokuwa ugaidi uliopangwa, amesema kiongozi huyo. La msingi katika mada hii, wakati wa hotuba yake siku ya Jumatatu, waziri mkuu wa Lebanon Najib Mikati alibainisha kwamba mgogoro usio na kifani unatishia uwepo wa nchi yake. Pia ametoa wito kwa jumuiya ya kimataifa kuendelea kutuma misaada huko Lebanon na kutoa wito wa kukomesha uingiliaji wowote katika masuala ya ndani ya nchi ya Lebanon. Lakini la kujiuliza sote wana mizani, na ambalo ningependa kuliona katika ukurasa wetu majadiliano yakiendelea katika mada hii tunayozungumzia, swali tunalojiuliza ni kwamba je, maazimio ya jumuiya ya Kiislamu na jumuiya ya nchi za Kiarabu yataleta afueni yoyote kwa Wapalestina ili kuepukana na mauaji yanayoendelea, au ni mikutano ambayo imetengenezwa kuwafanya Waislamu au kuifanya dunia kama kiini macho? Ukishajiuliza swali hili na ukasikiliza haya, utapata fursa ya kuweza kuamua nini unachoweza kuchangia. Sasa basi, kabla ya maazimio kulikuwa na intro ndogo, walianza kutoa muhtasari wa maelezo machache. Sisi viongozi wa serikali ya Umoja wa Kiarabu, Arab League, na ushirikiano wa mataifa ya Kiislamu, Organization of Islamic Cooperation OIC, tuliokutana kwa mwaliko wa khadimu mkuu wa msikiti miwili mitakatifu Mfalme Salman bin Abdul Aziz Al Saud, mkuu wa ufalme wa Saudi Arabia, na chini ya wenyekiti wa mwanamfalme mtukufu Muhammad bin Salman bin Abdul Aziz, mrithi wa kiti cha ufalme na waziri mkuu wa ufalme wa Saudia, kwa kuzingatia uamuzi wa kukubali kuunganisha pamoja mikutano miwili maalum ya mataifa ya Kiarabu na yale ya Kiislamu kama ilivyoombwa na ufalme wa Saudi Arabia ili kujadili udhalimu wa Israel dhidi ya wananchi wa Palestine mnamo Novemba 10 na 11, 2024.
Tumekutana leo katika jiji la Riyadh kama mwitikio wetu wa matukio yanayoendelea katika Palestine pamoja na mashauri mbalimbali yaliyofanywa na mtukufu mwanamfalme Muhammad bin Salman kutokana na maombi ya taifa la Palestine, baadhi ya mataifa wanachama pamoja na ufadhili wa mfalme wa Saudi Arabia. Taarifa hiyo inaendelea kusema, wakati tukitambua usahihi wa msimamo wa Palestine na tukiwaunga mkono watu wa Palestina katika kutafuta uhalali wa haki ya utaifa wao, hasa hasa haki yao ya uhuru, kujitawala na kujiamulia mambo yao wenyewe, yakiwemo mahusiano ya kimataifa kwa kuzingatia mipaka iliyokuwepo kufikia Juni 4, 1967, ambapo mji wa Al-Quds, yani Jerusalem Mashariki, ulikuwa mji wake mkuu, pamoja na haki ya wakimbizi wa Kipalestina kurejea katika maeneo yao na kufidiwa haki yao ya msingi kwa mujibu wa maazimio mbalimbali ya kimataifa, hususan azimio nambari 194 ambalo lilipinga hatua yoyote ya kuzuia au kupuuza haki zao, ikithibitisha kwamba jihadi ya Wafalestini ni sawa na jitihada nyingine zozote halali za watu wanaopambana kuondoa ukoloni katika nchi yao na kujipatia haki ya kujitawala wenyewe. Tunatambua uhalali kamili wa mamlaka ya Palestina katika maeneo yaliyoporwa na Al-Quds Mashariki, mji mkuu wa milele wa Palestina, na tunapinga uamuzi au hatua yoyote ya Israel ya kufanya mji huo kuwa wa Kiyahudi na kueleza shughuli zake za kikoloni ndani yake. Tunatazama uamuzi wowote wa kuifanya Al-Quds kuwa makao makuu ya Israel au kuyahudisha mji huo kuwa batil na usiofaa chini ya sheria za kimataifa na maazimio ya Umoja wa Mataifa ambayo yameutambua mji huo Al-Quds Sharif ya Jerusalem kuwa ndio mpaka wa Israel na mataifa ya Kiarabu na ya Kiislamu. Kwa sababu hii, tunatangaza mshikamano wetu katika kulinda hadhi na utambulisho wa Uarabu na Uislamu katika mji huo, pamoja na kulinda na kutetea maeneo matakatifu ya dini ya Kiislamu na Kikristo katika mji huo. Wakati tukitambulisha pia uungaji wetu mkono Jamhuri ya Watu wa Lebanon pamoja na uhuru na usalama wa raia wake, tumeamua yafuatayo. Yafuatayo sasa ndiyo maazimio. Azimio la kwanza, kufuatia kutilia mkazo maazimio yote ya mkutano maalum wa Novemba 11, 2023 mjini Riyadh na kukabiliana na ukatili wa Israeli katika ukanda wa Gaza na Lebanon na kuzuia majanga ya kiutu yanayowakumba raia wa kawaida, watoto, akina mama, vikongwe na watu wasio na silaha kwa ujumla wao katika ukanda wa Gaza na Lebanon. Kuongeza jitihada za kushirikiana na jumuiya za kimataifa ili kumaliza ukiukwaji wa sheria za kimataifa za haki za kiutu unaofanywa na Israeli katika ukanda wa Gaza, pamoja na kuizuia Israeli kuendelea kuhatarisha usalama wa eneo la Mashariki ya Kati na dunia kwa ujumla. Tunasisitiza pia maazimio yote ya mkutano wa 33 wa mataifa ya Kiarabu uliofanyika katika ufalme wa Bahrain Mei 2024 na maazimio ya mkutano wa 15 wa mataifa ya Kiislamu uliofanyika Jamhuri ya Gambia mnamo Mei 2024. Azimio la pili, kutahadharisha juu ya hatari ya kufanya uharibifu, kupanda kiwango cha mauaji yanayoendelea katika eneo la Gaza, athari zake kwa eneo hilo, kupanuka kwa athari zake katika Jamhuri ya Lebanon, pamoja na kuingiliwa kwa uhuru wa kujitawala katika mataifa ya Iraq, Jamhuri ya Kiarabu ya Syria na Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, huku dunia ikiangalia bila kusema lolote. Azimio la tatu, kusisitiza utekelezaji wa maazimio yote ya Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa juu ya kadhia ya Israeli na Palestine, kama vile azimio nambari A res stroke 1022 la Disemba 10, 2023 juu ya ulinzi wa raia na uzingativu wa haki za kibinadamu, maazimio yote ya Baraza la Usalama juu ya mgogoro huo, pamoja na haja ya Baraza la Usalama chini ya kifungu cha 7 cha Umoja wa Mataifa kupitisha azimio la kuilazimisha Israel kusitisha mapigano katika ukanda wa Gaza, kuruhusu uingizwaji misaada ya kibinadamu kwa haraka na kwa ukamilifu katika maeneo inayoshikilia, pamoja na kutekelezwa kwa maazimio ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa nambari 2735 la mwaka 2024 na lile la 2728 la mwaka huo huo 24 na azimio namba 2735, azimio namba 2728, azimio namba 2720 na azimio namba 2712 ambayo yanahimiza kuchukuliwa kwa hatua za haraka za kuruhusu misaada ya kibinadamu kuingia katika ukanda wa Gaza kwa usalama, kwa kiasi cha kutosha na bila vikwazo vyovyote. Sambamba na hayo, Ni utekelezaji wa azimio namba 2728 ambalo linahimiza usitishwaji wa mapigano katika ukanda wa Gaza pamoja na kuwahakikishia Wafalastini haki zao za msingi kama vile haki ya kutambuliwa kwa utaifa wao, uhuru wao, pamoja na haki ya wakimbizi wa Kifalastini kurejea katika maeneo yao. Maazimio mengine ni yale yanayoupa Umoja wa Mataifa wajibu wa kudumu wa kusimamia kushughulikia mgogoro wa Palestina mpaka pale utakapothibitika kumalizika kwa namna zote. Kadhalika kutoa wito kwa Baraza la Usalama kuzingatia mwafaka wa kimataifa uliositisha uhalali wa pamoja, uhalali wa taifa la Palestina kupatiwa wanachama kamili wa Umoja wa Mataifa kama ilivyoainishwa katika azimio la UNGA la Mei 10, 2024, na hivyo kulitaka baraza hilo kutoa azimio litakalohakikisha Palestina wa wanachama huo pamoja na kuyataka mataifa wanachama kuipatia Palestina na uungwaji mkono katika utekelezwa azimio hilo. Tuishie leo kwa kusoma hayo maazimio matatu, ambapo azimio la nne kuendelea tutayagawa katika vifungu viwili au vitatu. Kwa hiyo hii ni sehemu ya kwanza ya maazimio yaliyopitishwa katika kikao cha jumuiya hizi mbili za Waislamu, Arab League na hii OIC, waliokutana kule Riyadh kujadili kadhia ya Falastini. Nadhani umeshasikia hayo maazimio matatu na uchanganuzi tuliofanya kuona kwamba swali letu muhimu ni kwamba je, mkutano wa jumuiya hizi kubwa za Kiislamu waliokutana viongozi wakuu wa nchi za Kiislamu kule Saudia chini ya mwenyekiti wa Muhammad bin Salman ambaye ni mrithi wa kiti cha ufalme wa Saudia na waziri mkuu, mkutano ule una maana na maazimio yake yataleta maana ya kuwakomboa na kuwanusuru wa Falastini, au ilikuwa ni kiini macho dunia ione kwamba Waarabu na Waislamu wanafuatilia kadhia ile na wako tayari kusimamia utekelezwaji wa kumalizika kwa vita na kuwanusuru wa Falastini wanaouliwa katika nchi yao? Sasa tujiulize na kutafakari juu ya jambo hilo wakati tukiendelea kujiandaa kwa ajili ya sehemu inayofuata katika kuyasoma haya maazimio. Wakati tukitafakari yote hayo na kuyasikiliza kwa makini, tusisahau kuomba dua kama ilivyo kawaida yetu, Suratul Fil, kwani mauaji bado yanaendelea na sasa hivi Wazayuni wanakazana zaidi kufanya mauaji hayo, ingawa na wao pia wako katika hali mbaya, kwani wanapigwa vibaya sana. Israel kuna hali ngumu sana hivi sasa. Wa Lebanon wanawapiga wa Israel, hakuna usiku wala mchana, na hawatembei, wanajificha katika mashimo, wanaishi maisha ya tabu kama yale wanayoishi watu wa Falastini, ingawa bado hawajafikia hatua ya madhila wanayopata wa Falastini. Lakini la msingi ni kwamba Israeli nayo inapata kuona joto la maumivu inayoyapeleka kule Falastini kwa kushambuliwa na wao, kwani Hizbullah imeamua kupiga mabomu katika mji mkuu wa Israel Tel Aviv bila kulenga shabaha. Popote litakapoangukia ndio hapo hapo, atakayekufa ndio huyo huyo, kama vile ambavyo Waisraeli wanapiga katika mji mkuu wa Lebanon, katikati ya mji wa Beirut, wanaua waraia wa kawaida bila kulenga shabaha wala bila kupigana na Hizbullah. Na Hizbullah nao wamekwisha amua tayari na wanatekeleza kupiga mabomu mahala popote katika mji wa Tel Aviv, mahala penye migahawa, masokoni, kwenye supermarket, viwanja vya ndege. Kwa hiyo hali ni ngumu. Kwa hayo yote, muhimu kwetu sisi ni dua, ndio nafasi yetu. Kwa hiyo tusisahau wala tusidharau, kwa sababu Netanyahu alikuwa anajua kwamba vita itaisha katika muda usiozidi wiki moja mbili. Leo ni mwaka na zaidi. Ni kwa sababu ya dua, kwa sababu Wafalastini wa Gaza hawana uwezo wa kupambana kwa muda wa mwaka mzima na Israeli, isipokuwa ni kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu peke yake. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe Mizani Online TV ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vijavyo.